Licha ya kanuni zilizowekwa kwa ajili ya COVID-19 humu nchini, waumini tofauti katika sehemu mbalimbali waliadhimisha sherehe za Pasaka kwa njia tofauti. Katika kaunti ya Isiolo, watu walikusanyika katika makanisa yao kwa minajili ya kuomba na kuabudu, tofauti na mwaka uliopita wakati kanisa zilifungwa kwa sababu ya korona.
But this year, the president and the Ministry of Health were able to spare some of our county like us. And from members, we are very happy that today we are celebrating together.
John Gitile anasema kuwa ni furaha kusherehekea ufufuo wa Kristo kanisani, ambayo sio jambo la kawaida kwani wapo wananchi wengi hawajapata nafasi ya kuabudu kanisani.
Furaha ya sisi ya hii Easter holiday ni kuwa pamoja, tukikaa kama Wakristo, tukifurahiana kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo.
Katika kaunti ya Kisumu, wahubiri wamemwomba Rais Uhuru Kenyatta kufungua makanisa kote nchini. Akizungumza baada ya huduma ya kanisa, Askofu Jasper Mose wa kanisa la Lolwe jijini Kisumu amesema makanisa yamekuwa yakipata wakati mgumu wakati wa korona kwa kuwa waumini hawawezi kukusanyika.
Please, people are suffering. The churches are going through challenges of all kinds. Can you allow the church to open so that our members can be encouraged, our members can be strengthened?
Na katika kaunti ya Narok, watu zaidi ya 300 wanaoishi na ulemavu wamepokea sherehe ya Pasaka kwa kupata vyakula, sabuni, barakoa na bidhaa zingine muhimu. Balozi wa amani katika kaunti hiyo Joshua Ole Kapatu amewaomba Wakenya kwa jumla kuwakumbuka watu wanaoishi na ulemavu sio tu nyakati za sherehe bali pia wakati wowote ule.
We all know that coronavirus has been a challenge all over the world. And I believe as much as coronavirus has affected the lives of people, we can also impact the lives of people.
Robi Omondi, K24, Weekend.